Fedha Henry Rotich amekanusha mashtaka mapya katika sakata ya bwawa la Kimwarer inayohusu shilingi bilioni 63 mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti. Hii ni baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuondoa majina ya Kamau Thugge na Susan Koech kwenye karatasi ya mashtaka na kuwafanya mashahidi. Dorothy Odondi na taarifa zaidi.
Maafisa wengine wa serikali walishtakiwa kwa mara ya kwanza katika sakata la ufisadi ya wizi wa fedha za ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer mnamo mwezi wa Juni mwaka wa 2019. Wakati huo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alisema sharti wajiondoe afisini kwa muda ili wajibu mashtaka kadhaa yanayowakabili. Hivi sasa mkurugenzi huyo wa mashtaka amewaondolea lawama waliokuwa makatibu wakuu Kamau Thugge na Susan Koech ambao watatumika kama mashahidi wa serikali dhidi ya Henry Rotich katika mahakama. Wakati huo huo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma pia amewashtaki upya raia wa Italia wengine 22 ambao bado hawajatiwa nguvuni. Walioshtakiwa upya pamoja na Rotich ni kama vile aliyekuwa mkuu wa mamlaka ya maendeleo ya bonde la Kerio David Kimosop, aliyekuwa mchumi mkuu Kennedy Nyakundi, Jackson Kinyanjui na Titus Murithi. Ogoti alisema kuwa mahakama hiyo haitaruhusu kesi hiyo kuahirishwa na pia pande husika. Kesi hiyo itasikizwa tena mwezi wa Septemba mwaka huu. Dorothy Odondi nikiripotia Look Up TV, Nairobi.
Tena na hayo.